Jambo baba. Twende.
Naam, barabara kabisa ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari. Tuweze kuwasalimu wote ambao wanaozidi kutufuatilia kupitia channel ya Muteba TV maeneo mbalimbali kutoka pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na maeneo mengine kama Burundi, Tanzania, maeneo Rwanda pamoja na Afrika Kusini pamoja na Marekani, Kanada, Australia, Uingereza, Ufaransa na maeneo mengi sana ambao wanaotupata kupitia channel hii bora zaidi ya Muteba TV. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari katika siku ya leo tukiwa ni tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 2025. Kama ni mara ya kwanza umeingia na channel hii, endelea kusubscribe, like, comment and share kwa watu wengine au sabone. Endelea kupeleka kabisa taarifa hizi mbali ili uzidi kupata zaidi ya taarifa zinazofuata. Channel Muteba TV, endelea kusabone tu, utazidi kupata kila kitu ambacho kinachoendelea hapa kutoka channel yako bora zaidi ya Muteba TV. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari siku ya leo. Ifuatayo ni taarifa ya habari, lakini kwa sasa ni muhtasari wa habari. Ruchuru, mapambano makali yanaendelea ikiwa ni leo ni siku ya tatu, mapambano hayo yakiwa ni makali zaidi ambayo wazalendo wameweza kwenda kuvamia M23 kwenye makambi zao na kuwapiga kipigo kikali sana ambacho hawatakisahau kabisa. Ni siku ya tatu mapambano hayo yakiwa yanaendelea maeneo za Ruchuru. Goma, vijana mabodaboda wanazidi kukamatwa na M23. Wale wote wanaokuwa wanatembea barabarani wanashika vijana na kuwapeleka pasipojulikana hasa. Bukavu, hali ya usalama inazidi kukosekana maeneo za Bukavu. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari. Majina naitwa ni Muteba, anayekupa taarifa za habari mara kwa mara kutoka hapa chaneli yako bora ya Muteba TV. Lakini usisahau kusambaza habari zetu, usisahau kusabone, kusubscribe, like, comment and share kwa watu wengine ili habari ziwe zinatembea zaidi kutoka maeneo zote. Tunapoenda kuangalia habari zetu mbalimbali zinazoendelea maeneo mengi sana pale DRC, basi usizidi kusabone na kusambazia watu wengine. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari kutoka chaneli yako bora zaidi ya Muteba TV. Ruchuru, mapambano makali leo siku ya tatu yanazidi kuripotiwa maeneo ambapo panapojulikana kama vile Kinyangungu. Maeneo yale kama tumetaja jina hilo vibaya basi itakuwa ni hivyo, lakini mapambano yameweza kuripotiwa maeneo hayo na maeneo mengine ambapo kijiji kingine kinachoitwa kama Sisa, kijiji kama kinachojulikana kama vile Sisa, karibu kabisa na kijiji kingine ambacho kinachojulikana kama vile Karambi. Maeneo haya yote mapambano makali sana yameripotiwa yakiwa ni makali mno, huku wazalendo ndo walienda kuvamia, walienda kupiga makambi mbalimbali za M23 ambao wanapatikana maeneo yale, hasa karibu nje kidogo na mji wa Sisa. Mapambano haya ni makali mno ambayo M23 hawatayasahau maeneo za Ruchuru. Mapambano ni siku ya tatu leo ambapo mtutu wa masasi unazidi kuripotiwa, masasi, mabomu makubwa, yani hali ni mbaya sana kwenye uwanja wa vita, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Maeneo kama vile hapo Ruchuru ni hatari sana, huku maeneo hayo ni chimbuko kabisa la M23 ambao huwa wanakwaga wengi maeneo yale na huwa wanakwaga tu pale muda mwingi kabisa maeneo za Ruchuru, lakini wazalendo wameamua kwenda kuvamia zile kambi ili wagomboe maeneo zote za Ruchuru. Ya hayo ndo mapambano yanayoendelea. Wazalendo wanazidi kusonga mbele kwa sababu ukiangalia vijiji hivi kama vile kijiji cha Kinyangungu na kijiji cha Sisa na kijiji cha Karambi, kijiji cha Karambi. Pale kote wazalendo wanapitisha mtutu mkali, wanapitisha vita ni kali sana, huku wazalendo wakihitaji sana kushika vijiji vyote hivyo, kwa sababu ni maeneo ambapo M23 wanakuwa wakidhibiti. Karibu sana kwenye chaneli yako bora zaidi ya Muteba TV. Goma, hali ya wasiwasi inazidi tu kuripotiwa, huku vijana wakizidi kufariki, wengine kukamatwa kwa nguvu kupelekwa kwenye makambi za kijeshi za M23. Amani hamna, kama ulivyoona hapo mwanzo nimekuwekea video, unaona yani wanakamata mabodaboda, wanaenda wanafanya mswago mkali sana. Watu wengi sana wameweza kutoa comment zao kupitia hiki ambacho kinachofanyika, ni kile ambacho kilichofanyika kwenye nchi ya Rwanda kwenye uongozi wa Watusi wakati walikuwa wananyanyasa au kufukuza Wahutu maeneo yale. Tunaposema Wahutu ni Bantu. Muhutu ni yoyote ambaye anajulikana kama vile Bantu. Kwa hiyo mapambano haya ya kusaga au kutafuta watu mbalimbali kwenye uongozi wa Watusi, ambao kwa sababu ukiangalia maeneo za M23 uongozi wote ni wa Watusi, ndio wanaokuwa wanaongoza maeneo yale. Walishawahi kufanya hivyo hivyo maeneo za Rwanda wakati walikuwa wanafukuza Wahutu maeneo yale, walikuwa wanafanya misago hivyo, wanakamata vijana, wanaua, lengo ni kumaliza kizazi cha Wahutu. Sasa Wahutu ni wengi jamani, Wahutu ni wengi sana, ni kwamba hamwezi mkawamaliza hata wakati mmoja, na itakuja kuzuka vita kubwa sana. Vita kubwa itakujaga kuzuka ya Wahutu na Watusi, na Wahutu najua ni wengi mno, ni wengi, ni wengi, ni wengi sana. Sasa watu wengi sana wamekuja kuripotia na kusema kwamba hiki ambacho M23 wanafanya Goma ni wanawakumbusha miaka iliyopita maeneo za Rwanda, kwa sababu Goma wanakuwa wanasaga wale ambao wanawadai kwamba ni wahasi ambao walikuwa walikimbiliaga Kongo, hasa sasa ni Wahutu wa Kinyarwanda ambao walikuwa maeneo zile, wanaanza kuwafanyia misago na kuwafunga na wengine kuwapeleka Rwanda. Sasa hapa itakuja kuonekana mvutano mkali sana, ambayo kitu ambacho wanachokitengeneza hapa ni siasa ngumu ambayo iko hapa. Kama mtu ambaye hajui kuchanganua, Kiswahili ni hatari, kuchakanua, Kiswahili hicho ni hatari sana. Habari au siasa, atakuja kujikuta siasa imemshinda, kwa sababu kile ambacho kinachoendelea maeneo yale ni hatari. Vijana wote wataisha. Yani unakuta sasa watakuja kukamata sasa Watusi wengine wa kutoka Ethiopia, wa kutoka Kenya, wa kutoka wapi, watakuja kuwarundika Goma, kwa sababu tunavyoangalia Wahutu ndio wanaoteswa sana. Hakuna bodaboda wa Kitusi ambaye anayetembea maeneo yale ya Goma ambaye ananyanyaswa wala kukamatwa ovyo ovyo kama Wahutu wanavyokamatwa. Kwa hiyo Wahutu pia muwe makini zaidi maeneo zile, na Wakongomani halisi ambao wako maeneo yale ndo wanakamatwa sana. Yaani lengo la M23 ni kumaliza vijana wote wa Kikongomani na kumaliza vijana wa Kihutu maeneo za Goma, ili wajenze Watusi wao kutoka maeneo mbalimbali. Ni kitu ambacho ndio mipango ambayo iko mbele. Kwa hiyo vijana inatakiwa mjitutumue, inatakiwa msife kizembe. Mnakuja mnakamatwa kizembe maeneo za Goma huko, unatembeza moto yako banakukamata, banakutupa huko wale mwendi. Yaani ndio kinachoendelea maeneo za Goma sasa hivi. Goma M23 AFC M23 wanataka wafanye Goma kama vile Rwanda miaka ile kabisa ya zamani. Kwa hiyo vijana muwe makini, muwe makini, muwe makini. Wengi wanasema kwamba sasa tutafanyaje? Mtafanyaje? Msikubali kukamatwa kizembe. Kongo ni kubwa, ameni. Tunawaambia kila siku Goma bora ibaki wazi kuliko vijana mufe muishe. Muishe wauwe wawakamate mjiunge na M23 kwa uzembe. Kongo bado ni kubwa na mnaruhusiwa kutoka pale. Kwa hiyo tokeni maeneo yale, msikubali kufa kizembe wala msikubali kuingia maeneo za M23. M23 lengo lao ni kumaliza vijana, hasa kizazi cha Kihutu ambacho kiko pale. Na hivyo hivyo hayo mambo hayo ndiyo yanayoendelea tena maeneo za Bukavu. Maeneo za Bukavu hicho ndio pia wanakamata vijana hivyo hivyo. Kwa hiyo kinakuwa na nguvu zaidi maeneo za Goma, kwa sababu Goma ndo washafanya kama vile ni kapitale. Lakini pia ukiangalia kale kabarabara ambako wanakatengeneza pale maeneo za Goma, ni kwamba zile dhahabu zote zinatoka zinaenda Rwanda. Zile dhahabu zinakuwa zinatoka zinaenda Rwanda, na mikataba yote inayofanyika kwa ile kampuni ya barabara, kampuni ya barabara hiyo imetoka Rwanda na ndio inafanya hako kabarabara hako kakutoka kwenye madhahabu, ili wao wanasomba gari zao ziwe zinapita vizuri. Lakini pia ukiangalia M23 wanamalizana. Ukiangalia mkuu wa mkoa amefariki, amekufa kabisa, Mpaka sasa kifo chake bado hakijaeleweka vizuri. Wanaanza kumalizana wao kwa wao, sumu kwa sumu. Hivyo ndio uongozi kwa sasa hivi unavyoelekea, kwa sababu yule anajulikana kwamba amekufa, kifo chake bado kinatatanisha. Mkuu wa mkoa anakufaje kizembe? Mkuu wa mkoa anakufaje kizembe? Wengi wanasema amepigwa risasi, wengi wanasema amekufa kwa sumu, wengi wanasema oh, ametoka huko Nyangeza amerudia na amekufa. Ni kwamba viongozi wote watakufa tu, kwa sababu nchi hiyo ni nchi ya Wakongomani, ambapo kila ambacho kinachojulikana kwamba hata Biblia inaandika wanayevuka mpaka wa mwenzake na alaaniwe. Kwa hiyo wewe ambaye umetoka Rwanda umeingia Kongo kwenda kupambanisha kupiga Wakongomani, ujue tayari umelaaniwa na mtakufa umoja umoja hivyo kabisa, na mtaisha, na Kongo lazima itabaki ya Wakongomani. Kazi yenu hapo Goma ni kuiba tu, kuiba dhahabu, kupeleka, mnaiba dhahabu haiwezi kuisha. Hata mtachimbaje? Unajua mmeshachimba miaka mingapi, lakini bado ipo na Mungu anazidi kuizidisha. Hiyo ni mali ya Wakongomani na itazidi kuwa ya Wakongomani. Tunapoendelea na taarifa zetu na uchambuzi katika siku ya leo, tukiwa ni tarehe 14, karibu sana kwenye channel yako bora ya Muteba TV. Tunaangalia sasa maeneo mengine kama vile Katogota, kipi kinachoendelea? Watu wengi wanasema Katogota vipi, mbona kumekaa kimya? Bado kungali kimya. Ni kwamba Katogota bado pangali kimya. Hakuna vita inayoendelea maeneo za Katogota, lakini vita ambayo ipo ni kukamata vijana. Wamekamata tena vijana wengi sana maeneo za Kamanyola. Kama unavyojua M23 wameshaishiwa. M23 wameisha. M23 wameshaishiwa. Wanaanza kutafuta vijana kwa nguvu, kwa sababu Rwanda imeshakataa kutoa wanajeshi wake. Rwanda haiwezi kutuma wanajeshi wake. Sasa kitu ambacho M23 wanakifanya ni kwanza kucreate au kutengeneza upya wanajeshi ambao wanashika vijana kwa nguvu na kupeleka kwenye jeshi. Yaani wao wanalazimisha kuwa kutengeneza jeshi ya Wakongomani. Lakini sasa hiyo jeshi ambayo mnatengeneza, mjue mnakamata wazalendo. Au mnaowakamata hawa Wakongomani halisi au wote ni wazalendo ambao mnawakamata. Nendeni mkawafundishe, mtakuja kuona kile ambacho kinachoendelea. Kwa sababu wewe unatengeneza jeshi, ndiyo mtawageuza akili, labda mwadunge vidonge wageuze, lakini ujue kwamba wale mnaowakamata wote ni wazalendo. Nyinyi endeleeni kutengeneza jeshi, kamateni vijana au bagarson maeneo zote ambazo nyinyi mnamiliki, lakini mjue kwamba hao ni wazalendo na watakuja kuwapiga tu. Muda upo, mtengeneze wanajeshi au ni Wakongomani, watakuja kufanya kazi yao nzuri. Lakini maeneo mengine kama vile ya Walungu kule kote bado pako kimya kabisa, pako kimya, lakini si kwamba ukimya kwamba kuna amani. Hakuna amani Walungu, kwa sababu tunaona tena kile ambacho kinachoendelea maeneo yale sio kizuri. Sio kizuri kabisa, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, kila ambacho kinachoendelea. Watu wengi sana wametupigia masimu tuambie habari za Katogota. Tumeshawaambia habari za Katogota kwamba hakuna vita inayopigana, bali vijana ndio wanaokamatwa. Na kazi ya M23 wanahitaji sana kubomoa ukuta ambao wazalendo wameweka pale, kitu ambacho ni kigumu sana. Hamwezi mkabomoa pale. Tuwaambie watu wote ambao wako Uvira, watu wote ambao wako Luvungi, tunajua Luvungi, watu wote ambao wako Baraka, ambao wako Fizi Centre, ambao wako Misisi, ambao wako Kalemi, tunawaambia hakuna M23 ya kufika hapo kwenye muko. Hata hapo Luvungi M23 haiwezi kufika hapo Luvungi. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, unajua sisi watu tunakupa kitu ambacho kipo halali, lakini pia tuweze kuwashukuru wote ambao wanazidi kusabone ya kwenye channel yako bora ya Muteba TV. Wewe ambaye umesha sabone, asante, endelea kusambaza kabisa. Na wewe ambaye bado hujasabone, sabone channel hii kwa sababu itakuwa nakupa habari. Subscribe na channel hii, subscribe kabisa, utakuwa unapata habari zaidi kutoka hapa channel yako Muteba TV. Unaweza kutafuta kwa namba zifuatazo kutoka hapa channel yako bora Muteba TV, alama kujumulisha 185 933 88406. Kwa wale ambao wanahitaji tuwatajie mu français ni plus 1 8 5 933 88 406. Hizo ndo namba zetu za ofisi, unaweza ukatuandikia maoni yako, lakini pia kama una mchango wote wa wazalendo unaweza ukatutafuta kwa namba hizo. Andika tu niko na mchango, nataka nichangie wazalendo. Hiyo namba ambazo usiandike namba zingine hizo ambazo tumekuwekea hapo, andika tu, haijalishi uko wapi, popote ulipo andika, tutakupa maelezo. Kwa sababu wazalendo ukiangalia wanafanya kazi nzuri, lakini pia tushukuru ma media zingine, ma television zingine au ma media au TV zingine zinafanya kazi za Kufanya hivyo kusensibilize watu. Tunaona misaada inafika maeneo mbalimbali kutoka DRC moja kwa moja. Channel ya Muteba TV inazidi kukupa. M23, ndugu msikilizaji, wameshashindwa vita. M23 wameshashindwa vita, vita yao imeshaisha. Kwa sababu ukiangalia wakati balikuya au wakati walikujaga, walikamata Goma kwa urahisi, Bukavu kwa kuonga tu pesa. Lakini sasa kibarua kimeota nyasi. Kibarua chao kimeota nyasi, au vita yao imeshakuwa mwisho, kwa sababu wao pesa nyingi sana zimeshamwangwa, wameshatuma pesa nyingi, wameshaweka pesa nyingi. Kabila aliingia pale na alikuja kufoka kabisa kuambia kwa nini hamjakamata Uvira, kwa nini hamjakamata Luvungi? Ni kwamba hapo hapana mchezo. Mabatayo na mabatayo ambazo zilishakuja, baskari, basoda, ba mingi balishawahi kuja hapo na wameisha. Siku mwezi mzima uliopita waliweza kuleta basoda bengi sana au wanajeshi wengi. Na nafikiri tunajaribu kuongea Kiswahili viwili ili hata Watanzania huko watupate pate, lakini na Wakongomani watupate pate na Wakenya watupate pate, maeneo mbalimbali na Lubumbashi kule watupate pate. Kwa hiyo tunazidi kuchanga Kiswahili ili watu watuelewelewe kidogo. Kuna mtu mwingine anakuambia Kiswahili chako kigumu sana, au Lubumbashi hatukielewi jamani. Ni kwamba tunajaribu kuchanga Kiswahili chote ili mzidi kutupata kupitia chaneli yako bora zaidi ya Muteba TV. Kama unapenda kusikia habari za wazalendo, sabone hapa. Kama unapenda kusikia habari za wazalendo, subscribe hapa kwenye channel ya Muteba TV. Subscribe na sabone tu au share kwa watu wengine, utakuwa unapata habari zaidi hapa kutoka channel yako bora zaidi ya Muteba TV. Habari zote za wazalendo zinapatikana hapa. Kuna uchambuzi, kuna uzalendo upo, kuna mahojiano na wazalendo, kuna mahojiano na wakongomani na watu mataifa hapa kupitia channel ya Muteba TV. Kwa hiyo kila kitu kinakuja. Kwa hiyo muendelee kutusupport na kusabone kwa sababu tutakuwa tunapata habari zaidi kutoka hapa channel yako zaidi ya Muteba TV. M23 wameshindwa kutoboa, wameshindwa kupasua njia hiyo, lakini kinachokuja sasa ni kwamba wazalendo wanataka wataanza vita, kwa sababu sasa hivi wanakuwa wanabebana. Sisi tutaanza wiki mzima hii ambayo tu tumeanza, M23 walikuwa wanatutisha. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, M23 walikuwa wanatutisha, wanatuambia tunataka tuwapige kabisa hapo, tunataka tuwapige. Sisi tunasema sisi tumejiandaa vizuri sana kama wazalendo, tupo vizuri, tumejikoki. Tumejikoki, tuko tayari kwa kila kitu ambacho kinachoendelea. Unajua sisi wazalendo au kwa Wakongomani tunapambana na nchi nyingi sana. Tunapambana na nchi nyingi. Watu wengi wanasema kama ni Rwanda tu. Mbona ka Rwanda ni kadogo? No, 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 no. Rwanda ni kubwa kwa sababu inasapotiwa na Uganda, inasapotiwa na Kenya, manchi mengi, ma Ethiopia wako wanaangalia tu Rwanda. Kwa hiyo Rwanda ndio mwakilishi. Ndio mwakilishi. Kwa hiyo mnaposema kwamba tunapambana tu na Rwanda, watu wengi wanakosea sana. Mwingine mtu anatoa comment, mbona Rwanda ni kidogo, simuipige hivi na hivi. Ni kwamba Rwanda sio moja, Rwanda ni nchi kama tano ambazo zinapambana tu na wazalendo tu, kwa sababu serikali haifanyi kazi. Serikali haifanyi kazi, imetulia, imeachia wazalendo wapambane. Wazalendo watatumika na mtaona. Na hivi tunataka tuwaambie vita inaanza, kwa sababu wameshindwa kupasua. Sisi kama wazalendo tunataka sasa sisi tupasue, tusonge mbele. Juu wameshashindwa, wameshatuma basoda bengi, wanajeshi wengi wamekuja, tumewamaliza, wamekufa sana, wameisha kwenye uwanja wa vita maeneo zile za Kamanyola. Sasa hivi wanaanza kwa tu kukongoa tu bagarson, kukamata kwa nguvu, wameshakuwa mwisho. Hiyo yote unajua kuku akishakufa, ukishamkata kichwa tu, chochote kile ukishakata tu kichwa, inaanza hivi kiwiliwili kinaanza tu kutingizika, lakini kichwa kimeshaenda. Kwa M23 kichwa haina kichwa sasa hivi, haina kichwa, inaanza kujitutumua tu kutafuta vijana mitaani, wameshashindwa vita. Kwa hiyo kama channel ya Muteba TV tunataka tuwaambie kupitia vyombo vya Muteba TV, tunawaambia M23 wameshashindwa vita kabisa, hawana chochote, kwa sababu wanaanza kutafuta vijana kwa nguvu. Hii vita ambayo inaendelea hapo pale Rutshuru ni kwamba wazalendo wameamua na watapiga, watachukua vijiji vyote na Rutshuru itakuwa mikononi mwa wazalendo. Tunawaambia hivi na tunarudia kwa sababu hawatarudi nyuma, wataendelea kwa sababu wao ndo walienda kuvamia moja kwa moja vituo vya M23. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, kama una maoni yako kupitia channel ya Muteba TV tuandikie hapo, lakini cha maana sana endelea kusabone. Sabone kabisa, yani habari nyingi utakuwa unapata hapa za wazalendo. Napelekea mwenzako, msukumie taarifa hizo, mwambie bwana, hii andika tu Muteba TV huko kwako, utaona habari zote za Kongo zinazopitikana.
Sababu sisi tunakupa habari ambazo zina uhakika, hazina mbambamba, hazina mashaka kama hapa Muteba TV. Majina yangu naitwa ni Muteba, namba zetu za simu ni ndo hizo. Leo ni tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 2025. Tukutane tena panapo majaliwa. Chaneli yako ni bora zaidi, inazidi kukupa habari zaidi. Kesho tena ni siku tutazidi kukupa habari. Leo tumekupa habari moja moja kwa moja kutoka hapa ofisi kubwa zaidi ya Muteba TV. Ciao.